Lakini pia shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kisugu ni usajili ndani ya wekundu wa Msimbazi, lakini kubwa zaidi taarifa ambayo nimeisikia ni kuongezwa mtaalamu wa usajili ndani ya Simba. Kisugu, vipi bwana?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, tuko na afya njema. Siku ya Jumanne nafikiri kukutana na nyinyi Nyundo TV ni jambo bora, ni jambo zuri. Na hili mara nyingi nimependa sana kuwasifia vijana kwa sababu mnajaribu kwamba kupita mitaani ili kupata taarifa, ili kuwajulisha Watanzania nini ambacho kinaendelea kwenye hizi timu. Kikubwa kama ulichosema kwamba tumepita kwenye mitandao, tumeona namna ambavyo mitandao ilivyoandika kwamba Simba labda anajaribu kutafuta mtu ambaye kwenye technical bench anaweza kuwa kiongozi, lakini kwangu binafsi si jambo la kulizungumzia kiundani kwa sababu tunaamini kwamba taarifa za Simba mara nyingi zinapatikana kwenye vyanzo vya Simba. Kwa hiyo pale ambapo wana Simba jambo lao litakapokwenda kukamilika, litakapokuwa katika vyanzo vyao vya taarifa ya habari, nafikiri kila Mtanzania ataliona. Lakini mimi kwangu binafsi kulizungumzia kwa undani hilo swala itakuwa si jambo sawa sawa.
Ukiwa kama mwanachama wa Simba, mwanachama ambaye wa muda mrefu, unaionaje hiyo kama endapo ikiwa kweli kuongezwa mtaalamu wa usajili?
Hii ina maana kwamba kuna hatua tunakwenda tunapiga. Kwa sababu unapokwenda kusema kwamba klabu hii kubwa, ukubwa wa klabu si kwa sababu wa jina tu. Facilities za klabu ndio vinapeleka moja kwamba na ukubwa wa klabu. Ukiangalia katika ile jambo la technical director inazungumziwa, vilabu vyote vikubwa duniani wana huyu mtu. Kwa hiyo kwangu kama ikienda kuwa kweli, naweza kusema ni ndoto ambayo nilikuwa nafikiria ndani ya kichwa changu imekwenda imetimia.
Kubwa zaidi ambayo leo amenifanya nimtafute mmoja kati ya wanachama.
Kwa sababu ili mkitaka kupiga hatua, ili mizongo ya usajili itoke, ili ya mambo ya hapa na pale yaweze kusogea, lazima kwamba hizi sehemu apatikane mtu ambaye mwenye taaluma, ambaye aliyesomea. Nafikiri kwamba kuna jambo ambalo kubwa linakuja kutokea katika klabu ya Simba. Na kile kitu ambacho wana Simba tulichokuwa tunakiwaza, wana Simba ambacho tulikuwa tunafikiri kutegemea kwamba klabu yetu ipate kwa ukubwa, huku sasa ndio nakwenda ambako wana Simba kila mmoja nako kuhitaji. Lazima nikiri kwamba miaka miwili hatukuwa mabingwa, lakini sosi kubwa ya wana Simba wanapiga kelele, wanasema kwamba katika swala la usajili hatukuwa sawa sawa. Kwa hiyo tunapokwenda kumpata mtu wa technical director, tunakokwenda kuwasajili mtu wa kufanya scouting, nafikiri kwamba hili tatizo la kupata wachezaji ambao wanashindwa baadaye kuja kuisaidia timu, nafikiri linakwenda kufa.
Unadhani hii itakuwa imewastua viongozi msimu hii miwili ya kukosa ubingwa, lakini pia kutokufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, malengo yale ambayo Simba walijiwekea kufika nusu finali michuano ya kimataifa klabu bingwa anazungumzia, itakuwa imewastua na ndio maana haya yanajitokeza?
Unajua nilichoamini na ninachofikiri malengo ya viongozi wa Simba kuiona Simba inakwenda mbele zaidi mwaka hadi mwaka. Na ndio maana kumbuka miaka minne mitano nyuma iliyopita, wakati tunaanza process ya uwekezaji, rais wa heshima hivi sasa ambaye wakati ule alikuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, Mohamed Dewji Mo, alisema anahitaji kuiona Simba inakwenda kuwa ya 5 katika ubora barani Afrika. Leo Simba tumegest standard katika ya 9 kwa ubora barani Afrika. Maana yake malengo ya viongozi wa Simba kila siku mindset zao kuiona kwamba Simba inapiga hatua na Simba inafanyaje, inasogea. Kwa hiyo kuto kupata ubingwa miaka miwili, naamini viongozi wa Simba pia wanakwenda kushtuka, kwa sababu siku zote inapoanza ligi kuna kuwa na standard ya timu, au kuna kuwa na target ya timu, au kuna kuwa na malengo ya timu kwamba mwaka huu tunahitaji kuchukua kombe hili, tunahitaji kuchukua kombe hili, tunahitaji kuchukua kombe hili. Endapo kwamba hizo target au malengo hayakutimia, viongozi lazima wakae chini waumize vichwa. Na ndio maana leo naona wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, kila wakilala wakiamka watamwangalia Salum Abdallah Try Again, kila wakilala wakiamka watamwangalia mwenyekiti wa Simba Mzee Murtaza Mangungu, na kila wakilala wakiamka watamwangalia mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji. Kwa hiyo yote malengo ni nini? Kusudio malengo kuona kana kwamba yale malengo ya klabu ya Simba yaliyopangwa yameshindwa kwenda kutimia. Lakini niwaambie tu kupitia Nyundo TV, Simba tunakwenda mwaka huu kwenda kufanya usajili mkubwa, unakwenda kufanyika usajili wa nguvu, unakwenda kufanywa usajili ambao Simba itarudi, ambao wana Simba wanatamani kuiona. Simba ambayo inakwenda kusajiliwa, ile ambayo kila mwana Simba anatamani kuiona Simba inafika nusu finali na inakwenda finali klabu bingwa Afrika. Malengo haya yanakwenda kutimia. Kwa sababu moja niseme, tarehe 6 mwezi wa kwanza, tarehe 6 mwezi wa 6 ikifika muda kama unaozungumza na wewe, tayari klabu ya Simba imeingiza zaidi ya bilioni 5 milioni 800 na something. Hizi pesa zinatoka CAF kwa ajili ya Super League. Hizi pesa zinazokuja, target ya hizi fedha ni unajua uzuri wa CAF wanapokupa hela yao wanakupa na target kwamba hizi pesa zinapokuja zaidi ya bilioni 5 na milioni 800, tunatakiwa tufanye vitu vitatu. Cha kwanza ni usajili, cha pili ni usafiri, tatu ni malazi, maana yake tunazungumzia hoteli. Kwa bajeti ndogo tu Simba inakwenda kufanya usajili zaidi ya 3 bilioni 0.5 mwaka huu. Nawaambia tu Hawa vishakunaku wajiandae. Simba Sports inakuja kivingine.
Unaenda kufanya usajili lakini una Super Cup mbele ambayo haina muda mrefu.
Maana yake kwamba tutakapokwenda kufanya usajili wa wachezaji wengi, maana yake Simba tunakwenda kuanza moja. Hatutaki kuiona Simba inakwenda kuanza moja. Tunahitaji kuiona Simba inakwenda kuendeleza mwendelezo huu ambao hivi sasa upo. Maana yake kwamba tunapokwenda Super 8, Super League inaanza mwezi wa 10. Super League inaanza mwezi wa 10. Ligi yetu japokuwa haijatoa kalenda, na hisi itakuwa mwezi wa 8 mwishoni au mwezi wa 9 mwanzoni. Maana yake sisi tunakwenda Super League. Tumeshafanya usajili. Waswahili wanasema dongo moja linaua ndege wangapi? Wawili. Maana yangu tunapokwenda katika usajili wa Super 8 ndio usajili ambao utakwenda kutubeba kwenye NBC League, ndio usajili ambao mwakani tutakwenda nao klabu bingwa barani Afrika.
Kutokana na msimu ambao haukuwa mzuri kwa wekundu wa Msimbazi, mliwahi kukata tamaa ama kujutia uongozi ambao mliuchagua kwenye uchaguzi mkubwa uliopita?
Unajua, niseme football imeingiliwa sasa hivi. Kuna vijana kutoka Instagram, kuna vijana kutoka kwenye Twitter, kuna vijana kutoka kwenye Facebook. Hawa wamevamia mpira. Simba kukosa ubingwa hajaanza leo. Simba huko nyuma ilipita katika kipindi kigumu mno, 1988. Simba inatakiwa kuteremka daraja kwenye nchi. Wakati huo ligi yetu inaitwa ligi daraja ya kwanza. Kuna timu 24. Kwa hiyo ukihesabu 24, ukifika wa 20 unapiga mstari, 21, 22, 23, 24 ndio naizungumzia Simba Sports. Kwa hiyo je, ujiulize kwa vijana hawa wa Instagram, kwa vijana hawa kwenye Twitter ambao wengineo kwa sababu Simba tu kukosa ubingwa wanatukana viongozi, Simba tu kukosa ubingwa wanadhalilisha viongozi. Imagine, jaribu kufikiria wangekuwepo muda ule ingekuwaje? Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo Simba kukosa mataji hii inatokezea, sio Simba. Viko vilabu vikubwa duniani vinafanya usajili mkubwa lakini vinakosa ubingwa. Kuna muda mwingine vinakosa ubingwa kwa sababu wa uwezo. Mimi nasema Tanzania mara nyingi naizungumzia kwa sababu ni nchi ambayo nilipokuwa nao. Ubingwa wa Tanzania niliwahi kuuzungumza na nitaendelea kuuzungumza. Kuna siasa za mpira kwenye nchi zipo. Kwa hiyo hili jambo ndilo ambalo pia linaweza likasababisha watu wakakosa ubingwa. Na ndio maana kuna baadhi ya timu zikikosa ubingwa, baadhi ya mawaziri unaona wanatamka katika vyombo vya habari, wanapiga pressure kubwa kwenye chama cha mpira.
Lakini Kisugu, kikubwa ambayo inaelezwa ni kwamba mzigo unawekwa, lakini kuna baadhi ya watu ambao ule mzigo haufikisha sasa kwenye usajili. Yaani tajiri mara nyingi hata kwenye interview zake anakuambia kwamba mimi naweka pesa, lakini wachezaji ambao wanaletwa ni wa bei rahisi tofauti na gharama ambao wameiweka. Hii vipi?
Siwezi kuingia kwenye dhana, siwezi kuvijibu vitu ambavyo sina ushahidi navyo, lakini swala liko hivi.
Lakini tajiri anasema
Hapa kuna sehemu moja tujifunze. Usajili wa miaka mitatu minne wa Simba uliopita ulionekana kwamba ni usajili bora. Usajili wa mwaka huu Simba unaonekana sio usajili bora. Swali labda mimi nikuulize mwandishi na wewe unisaidie sasa. Mimi nageuka mwandishi, mimi mwandishi kukuuliza wewe. Hiyo Simba inaonekana bora kwa miaka mitatu. International game, tuzungumzie klabu bingwa, tuzungumzie shirikisho. Walifika hatua gani?
sasa, wanakuambia Zakaria alikuwepo, alikuwa anasaidia Hansford.
Nasema hivi, Zakaria Hanspope alikuwepo kwenye nchi Simba tuliumba miaka minne tukuchukua ubingwa. Zakaria akiwa mwenyekiti wa kamati ya usajili. Unajua kuna vitu vingine tukizungumza watu watatuchukia. Lakini huu ndio ukweli. Zakaria Hanspope anakuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Simba. Simba tumekaa miaka mitano bila kuchukua ubingwa wowote kwenye nchi hii. Sio vizuri? Na huo usajili tunaozungumzia kwa bora, miaka miwili mitatu iliyopita Simba tumesurvive, tumeishia robo ya klabu bingwa, tumeishia mara mbili, ya shirikisho tumeishia mara moja, mara yake mara ngapi? Mara tatu. Ukijikumja kumrisha na hii ndio unakwenda mara ngapi? Mara nne. Usajili ambao unazungumzwa mbovu ndio umekwenda kutengeneza rekodi kubwa kuliko Simba tatu zilizopita. Moja. Simba hii inaonekana mbovu ndio mwaka huu ilifanikiwa kumfunga mtu goli 6. Mtu ambaye alikuwa wa 10 kwa ubora kwenye bara la Afrika, unazungumzia Horoya. Si unanielewa vizuri? Simba hii inaonekana sio bora katika ligi yetu ya ndani. Ni kweli hatujachukua ubingwa, lakini ndio Simba ambayo kwa miaka mitatu minne iliyofunga magoli mengi kwenye ligi yetu tofauti na Simba nyingine iliyofanyaje iliyopita. Udhaifu wa Simba yuko wapi? Sasa ngoja nikwambie kitu. Kuna sehemu waandishi mnajifichia. Kuna ujinga na upuuzi unafanyika katika mpira wa nchi. Mnakimbilia Simba kwamba haijasajili vizuri. Semeni ukweli wa Tanzania wajue kwamba mpira wa Tanzania ni maisha ya kula na doto. Huyu akichukua mara moja lazima achukue mara moja. Huyu akichukua mara mbili naye lazima achukue mara mbili. Hili waandishi mbona hamtaki kulikimbizia? Mnakimbilizia tu kuona Simba ina usajili mbovu. Simba kama ina usajili mbovu, Simba ndio imekwenda kutoa wachezaji wengi katika kinyang'anyiro cha wachezaji bora kwenye nchi hii.
Tunanielewa vizuri? Leo tunapozungumza kwenye kinyang'anyiro cha wachezaji bora, Simba imetoa wachezaji 7 kwenye nchi. Hao mnaona kwamba wamesajili bora wametoa wachezaji ngapi? 6. Hao ambao mnaona bora ni kweli wamechukua kombe, hatuwezi kukataa. Si umeelewa vizuri? Mfungaji ana goli ngapi? 16. Ukitoka huyo mfungaji wa pili Simba goli 10, ndivyo? Ukitoka huyo mfungaji wa anofuata wa tatu Simba goli 10, sawa? Anatoka huyo wa tatu Simba John Bocco goli 9, sawa? Udhaifu wa Simba uko wapi? Nendeni waelezeni wa Tanzania. Waandishi wa habari ni taaluma. Waandishi wa habari ni kioo ambayo watu wanatakiwa wajue. Nendeni mkaseme ukweli. Mtakapokusema kwenda kusema ukweli, tutakapolijua tatizo, tutakuja kuutengeneza mpira wa Tanzania. Lakini kama mnaziba tatizo, kama mnaficha hili tatizo, tutaendelea kusurvive katika mpira wetu na tutaendelea kupiga soga kama jinsi ambavyo naenda kupiga soga. Lakini ukweli uko hivi, hili nitalisema, aniyechukia achukie, aniyokasirika akasirike, kwa sababu siku zote ukweli unakuwa mchungu kulikoni uongo ambao watu wataufurahia. Siasa unaharibu mpira wa Tanzania.
Siasa unaharibu mpira wa Tanzania, maneno ya Kisugu. Hebu tumzungumzie kidogo mtani wako.
Kwanza nikizungumzia international league, international game, mechi za kimataifa, huna namna ya kunishawishi kusema Yanga imewapitia fluke. Kwenye football fluke ipo. Fluke mara nyingi najua ni neno la Kiingereza, lakini kwa sababu Nyundo TV sisi na Waswahili tuseme kuna muda kwenye football kuna bahati. Leo huwezi kuniambia Yanga walikuwa na mpango mkakati eti wa kwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Imeanzishwa 1935. Nazungumza na wewe 2023. Hivi mpango mkakati wa miaka 80 upo? Mpango mkakati wa miaka 80 upo? Hawa fluke imewapitia.
Bahati yani.
Huu ukweli lazima tuzungumze. Ili tuamini kwamba sio fluke, waende wakagame standard miaka mitatu miaka minne katika hii level. Kana kwamba sisi tulioenda game standard kufika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika mara tatu mfululizo, ukijumlisha shirikisho mara 4, na ndio maana mpira wenye mpira wao, sio mimi na wewe, wenye mpira wao, shirikisho la mpira Afrika CAF wanasema kwa ubora wao wa 9. Hatujawahi kufika nusu wala hatujawahi kufika finali. Hiyo robo tu anaizungumzia, sisi ndio wa 9. Meje, njaribu tufikirie mimi na wewe. Kwa nini Simba hajawahi kufika nusu? Kwa nini Simba hajawahi kucheza finali? Lakini Simba iko wa 9 kwa ubora katika bara la Afrika.
Kisugu, kuna taarifa zimetoka zinasema kwamba Yanga amemzidi Simba kwa nafasi moja, Simba ya 10, Yanga ya 9.
Unajua, na mimi ile taarifa niliiona nikashtuka sana, nikasema football ya nchi inakwenda wapi? Na bahati mbaya zaidi kilichoniumiza mimi sio maneno. Kilichoniumiza mimi walioposti hayo maneno. Kuna watu wengine waandishi wana heshima kubwa kwenye nchi. Kuna watu wengine ambao unasema malega ndio wenyewe kama mlivyoita katika waandishi wa habari kwenye nchi, lakini wanatumia nguvu kubwa, kubwa kuwapotosha Watanzania. Sasa nikuthibitishe, ule ulikuwa ni upotovu, upotovu ambao kuna mikakati ya makusudi iliwekwa. Ile yote ni kuidhalilisha Simba, kuishusha, kuipandisha Yanga. Sasa brother, ngoja nikwambie, ikatokea Yanga kuchukua ubingwa wa shirikisho, CAF akatoa renki ya kusema Yanga iko juu kuliko Simba. Hawa wote shahidi, na kwa sababu unanikodi mimi nakupa nyumba yangu wewe bure. Kwa sababu kwa nini nasema hivi? Kwa nini? Kwa sababu nasema hivi. CAF wana utaratibu wao. CAF wana utaratibu wao. Sasa hivi ukiingia katika utaratibu wa CAF, Yanga ana pointi 20. Yanga ana pointi ngapi? 20. Simba ana pointi 25. Utaratibu, Yanga alipocheza fainali, aidha Yanga au USM Algeria, yoyote atakayeshinda, utaratibu wa CAF unaongoza pointi 5. Ukiwa na 20 unakuwa na 20 ngapi? 20 jumlisha 5 unakuwa ngapi?
25.
25 na mwenye 35 nani yuko juu? Na kama kuna mwamba yoyote hapa anabisha katika zunguka mimi, aje hapa tu tubeti. Watoto wa mjini wanasema Yanga achukue ubingwa tuone kwa Max ampite Simba. Aje hapa mwanaume tubeti. Sio anapiga kelele vichochoroni, naongea mimi mwanaume wa shoka.
Wanakuambia kwamba wananchi hao pamoja na msemaji wa zamani wenu, lakini pia kwa upande wa Yanga Haji Manara anakuambia kwamba Simba wanazungumza ya kwamba walishawahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini kipindi hicho ilikuwa haliitwi kombe la shirikisho, lilikuwa linaitwa kombe la Biola. Hii vipi Simba na fainali ya shirikisho, lakini wananchi wanakataa, sio kombe la shirikisho lile?
Kwanza nichukue nafasi hii nikusifie sana. Ndani ya mindset yangu, leti usingekosa kuniuliza hili swali ningeumia sana mdogo wangu. Kwanza Ally Kamwe jana kawajibu wale ambao hawajitambui. Alikuwa na press taifa. Nyundo TV mlikuwa mashahidi. Alisema nini kuhusu Simba mwaka 93? Hebu irudie alafu mimi niwaambie Watanzania ukweli. We mwandishi jana si ulikuwepo? Ally Kamwe aliyezungumza umeyasikia? Waambie Watanzania aliyezungumza yarudie maneno yake. Alafu mimi kuna jambo niwaeleze wana Simba katika nini, kwa nini Ally Kamwe kazungumza. Waambie Watanzania.
Sasa mbona Manara anakataa kwamba sio kombe la shirikisho?
Nasema hivi, Manara na Ally Kamwe wako timu gani? Dar es Salaam Africans, ndio? Huyu msemaji, huyu mwingine wanamuita mhamasishaji, si ndio? Wote wako Yanga. Lakini Haji, ushahidi upo. Aliwahi kusema dunia nzima Yanga wanaoelewa kwa ngapi? Ye Manara alijitaja? Ally Kamwe alimtaja? Kwanza hapo ujue ubishani wao kuna nini kinatokea kwenye mindset zao. Si ndio? Lakini ukweli uko hivi. Kuna muda mwingine unajua hata mtoto wako ukimdharau mdogo, unamwambia baba jitahidi niletee maji, atakubebea kwenye kikombe japokuwa anamwagika mwagika, lakini atafika utafanyaje? Utakunywa. Maana yake atakuwa amekusaidia kwa namna moja au nyingine. Ally Kamwe jana anawaambia mambulula wa Yanga kwamba kwa mara ya mwisho mashindano haya timu ilikaribia kuchukua ubingwa 1993. Ukitoka 93 leo sisi ndio tunakwenda kuchukua ubingwa mwaka 2003. Sasa waandishi, kwa nini hamkumuuliza timu hiyo timu gani? Hapo ndipo mnapokosea nyinyi. Si ndio? Lakini niwaambie wana Simba, wengi wanafurahia yale maneno aliyozungumza Ally Kamwe. Lakini niwaambie ni maneno ya propaganda, na Ally Kamwe kuna sehemu amejificha. Wasiingie kwenye huo mtego. Ally Kamwe ameweka mtego. Alichozungumza ni kweli, lakini ndani ya ukweli wake kuna nini? Kuna mtego. Kutumia Nyundo TV, nawaambia wana Simba wasiingie kwenye mtego. Ally Kamwe anatafuta huruma mechi ya Jumapili apewe support na Simba.
Mashabiki wa Simba mkaipe sapoti Yanga.
Sasa kama maneno hayo yanajua, Watanzania kila siku wanagombana kuzungumza huu ukweli, mpaka rais wa TFF anasimama anakuja kueleza ukweli. Ally Kamwe muda wote alikuwa wapi? Kwa nini alikuwa anakataa? Kwa nini leo zimebakia siku tatu siku nne Ally Kamwe anawaambia Watanzania, je, kwa jamani kweli mnajua kombe hili mara ya mwisho 93 kuna timu ya Tanzania ilikaribia kuchukua lakini hakuchukua. Kwanza kuitaja timu. Cha pili, kwa nini anakuja kusema leo? Nasema kama mbwai na iwe mbwai.
Boy. Bwana Kisugu, neno lako la mwisho kwa Simba Sports Club kuelekea mwisho wa ligi, lakini pia msimu mpya vile ambavyo utaanza kipindi cha usajili.
Kwanza nichukue nafasi hii niwashukuru sana nyinyi kwa kunipa hii nafasi, airtime. Ni jambo jema, pia ni jambo zuri. Lakini kikubwa niwaambie tu wana Simba, ni kweli kwamba Simba miaka miwili haikuwa bora kwetu. Ni kweli miaka miwili ya matumaini ambayo Simba tulitegemea kufanya vizuri hatukufanya vizuri. Lakini Waswahili siku zote wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uunzi. Tuwe wavumilivu, tuwe na subira, tuwaunge mkono viongozi wetu. Naamini tunakwenda kuitengeneza Simba iliyokuwa bora, inakwenda kutengenezwa Simba ambayo inakwenda kupeleka ushindani na inakwenda kutengenezwa Simba ambayo kila mwana Simba anategemea kuiona Simba Sports. Kikubwa tu tuwe na subira, tuwaamini viongozi wetu ambao hivi sasa wako madarakani. Maana yake unamzungumzia mwenyekiti wa bodi Salum Abdalla, unazungumzia mwenyekiti wa Simba Salum Mangungu, si ndio? Kikubwa tuwe na subira. Na siku zote napenda kusema ukiona chungu inatawala basi jua tamu inakaribia, na ukiona jua linawaka sana basi jua mvua iko karibu kufanyaje? Kunyesha. Na ukiona unasinzia basi ujue muda si mrefu utafanyaje? Utalala. Niwatakie siku njema.
Bwana, shukrani. Ni Kisugu, mwanachama wa Simba Sports Club, tunakuzungumza naye kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Asante.